Na adabu, vinginevyo tutakuwajibisha. Na ninawaomba wabunge mumwangalia sana huyu spika wenu. Ameingia kwenye uspika mara mbili kwa kubebwa, hakuna asiyejua, na tunajua jinsi ulivyoingia, ulivyomuondoa Makinda, tunajua ulimfanyia nini Makinda mpaka yuko nje, tunajua. Nasema nimejitoa kwa niaba ya Watanzania. Umezoea wanao kusema ukweli, unapiga viboko. Ulimpiga viboko mgombea mwenzako kule Kongwa. Sasa mimi ni mpigaji mwenzako. Kama unataka kupiga, njoo Njombe, utakutana na mimi. Lakini uwe na adabu na ujue Watanzania tumekuheshimu, tumekupa bunge, linda heshima ambayo umepewa. Umetibiwa kwa bilioni 2 fedha za Watanzania. Na inawezekana hujapona, ndio maana unaropoka ropoka. Sasa nimuombe pia Mama Samia ajaribu kutafuta madaktari wamchunguze Mheshimiwa Spika, inawezekana akili yake bado imeluzi. Aende tena huko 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 India wakamcheki hicho kichwa kama kiko sawa sawa. Lakini pamoja na hiyo, unaendesha bunge kibabe brother. Bunge hatuendeshi hivyo, jirekebishe. Kwa sababu umeanza na sisi tukwambie, bunge unaliendesha kibabe unavyotaka wewe mgogo. Hilo bunge sio la wagogo, bunge la Watanzania. Fuata kanuni. Lakini humo bungeni una wabunge wasio na vyama. Kuna wabunge hapo unakaa nao hawana chama, umewatoa wapi? Katiba ya nchi inasemaje? Huna uwezo wa kuwa spika bwana wewe. Sasa malizia tu muda wako, mheshimu rais wetu, acha kumzodoa mama, muache afanye kazi, atafute pesa. Watanzania tuendelee kuneemeka na pesa zetu na nchi yetu. Baada ya maneno haya, ndugu waandishi wa habari, nawashukuru sana. Nimejisikia vibaya sana ninavyomuona spika tuliyemwamini, mjumbe wa kamati kuu ya chama, anavolopalopa kwenye mitandao, utadhani amemeza uji wa moto. Hana adabu. Jirekebishe. Ukija tena tutakuja na nyingine, kwa sababu tunakujua. Asanteni sana kunisikiliza.